Halmashauri ya Wilaya ya Nyang'hwale tuna utaratibu kwa kuhakikisha tunatunza mazingira yetu yanakuwa safi, na ili kuyatunza mazingira tuliamua kwa pamoja tuwe na mapipa ambayo yanawekwa kwenye posti mbalimbali ili yaweze kusaidia kukusanya taka. Sasa kwa mwaka huu wa fedha tuliamua kununua mapipa kama yanavyoonekana hapa, na lengo la mapipa haya ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya usafi kwa wananchi wetu, na hasa tukizingatia wananchi wetu wana shughuli nyingi za kiuchumi ambazo kwa namna moja au nyingine zinafanya uzalishaji wa taka. Kwa hiyo tumenunua mapipa haya, tumeyakabidhi kwa mtendaji wa kata pamoja na watendaji wa vijiji kwa ajili ya kuyasimamia, lakini na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kwamba namna gani mapipa haya yanatakiwa yatumike. Lakini sambamba na mapipa tumenunua pia vifaa ambavyo vitawasaidia wataalamu wetu wanaohusika na masuala ya uzoaji wa taka na ukusanyaji wa taka kupeleka kwenye dampo kuu. Tumenunua vifaa vya kuwakinga ili kuweza kuwazuia na hatari yoyote ambayo wanaweza wakaipata wanapofanya shughuli za usafishaji wa mji.
Nitoe rai kwa wananchi wote wa mji wa Kharumwa ambao mfumo huu uko kwao kwamba wayatumie mapipa haya ya usafishaji kwa kuwekamo taka ambazo sio hatarishi, yaani taka zile ambazo zinatakiwa ziende kwenye mfumo wa taka, wasiwekemo taka zenye moto ili mapipa yakaungua, lakini taka zile zingine hatarishi kama machupa ya mikojo wasiweke humo, yapelekwe chooni. Hali kadhalika na wanyama wale ambao hawaliwi, mfano mbwa na paka, wakifa wazikwe, wasiletwe kwenye mapipa haya.
Kwanza kabisa namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale Husna Toni kwa kuweza kutupatia haya mapipa kwa ajili ya kurahisisha uzoaji wa taka. Na ni rai yetu kwamba tulikuwa tukichelewa sana tunapokuwa tunazoa taka, hivyo kupitia haya mapipa yatarahisisha muda wa kuzoa na kupakia kwa haraka. Rai yangu pia kwa wananchi kwamba tutakapoyaona haya mapipa tuyatumie kwa usahihi, isije ikapelekea kwamba mnatupa chini pasipo kuweka kwenye haya mapipa. Mnapoweka kwenye mapipa mnajaza vizuri, inaturahisisha sisi tukifika tunaokoa muda, tunamimina kwenye trekta na kisha tunaenda kusafirisha kupeleka dampo, na hivyo itapelekea kwamba urahisi wetu wa kuokoa muda na mji utakuwa msafi kwa muda mfupi sana.